Lakini ukiupanda taratibu utaepuka majanga na kupata madafu. Hilo la kwanza. Daka.
Baba, imetosha. Tafadhali shuka kwanza. Hilo goti lako bado liko sawa tangu jana. Umekuwa ukilalamikia maumivu.
Beka, maumivu ndiyo asili ya mwili kusema bado uko hai. Usiogope, haya magoti yalinilia mimi, yakawalishe nyinyi wawili, na ikibidi yatanifikisha kaburini.
Usiseme hivyo baba, tema mate.
Beka mwanangu, babangu alinifundisha maisha ni kama kamari, unacheza na kile ulicho nacho, si kile unachotamani. Hakuniachia ardhi, hakuniachia pesa, alinifundisha kucheka. Hata kadi zikinipiga chenga, akaniachia hii mikono miwili ya kujaribu bahati nasibu.
Na bado jitahidi baba kutusomesha mimi na kakangu mdogo Chweza.
Beka mwanangu, elimu ndiyo mnasi wenu wa kweli. Usikubali mtu yoyote kuambia kuwa mtoto mkulima wa minazi hana chochote.
Nimesikia baba.
Sawa basi, niache niendelee na mambo yangu.
Tazama Belinda, tazama. Haya si mafuta tu, hii ni dhahabu iliyochemshwa, ni jasho la wengi lililochujwa, kisha likageuzwa fahari
Bila shaka baba, kampuni yako ya mafuta ya Chepe ndiyo kampuni kubwa kweli.
kubwa. Hapana Belinda, huu ni urithi, mali isiyoomba ruhusa, utajiri usiohitaji bahati. Mimi sikubahatisha Belinda, nilipanga, nilihesabu, nilijihakikishia maisha kwangu si patapotea.
Eh, baba.
Ndiyo maana mke wangu, mama yako mzazi, Angelina, Angelina is a perfect example of a housewife, mwanamke aliyehifadhiwa, si aliyesukumwa. Maisha ya kifahari, mavazi, chakula na malazi yote yamekwisha lipiwa.
Na je, wale watu wanaofanya kazi mashambani baba?
Kila mtu ana nafasi yake Belinda. Kuna wale wanaopanda na wale wanaovuna, kuna wale wanahesabu faida na wale wanahesabu hasara.
Lakini baba,
Ah, zinduka Belinda, erevuka. Huu ndio mpangilio halisi wa dunia. Ukijaribu kubadilisha utaumiza vidole vyako. Tafakari ya baba.
Mambo vipi chat? Mwanisikia chat? Wagwan! Leo niko live kazini na malegend. Acha niwaonyeshe sasa. Yule pale juu ni babangu mzazi, mkulima wa minazi hatari. Na huyu hapa chini ni kakangu mkubwa Beka, kijana genius.
Hebu wewe Chweza, wafanya nini hapa? Nimekwambia umalizane na vyombo nyumbani.
Ah, Beka, vyombo mpaka saa ngapi? Mimi nimeona heri nije nirekodi live chat.
Nimekwambia mara ngapi? Hapa shambani haparuhusi simu, ama wataka kumletea kesi baba na tajiri Dimbia?
Oh, Beka, mwacha ni rekodi, labda kesho nikifa mtakuwa na kumbukumbu yangu.
Usiseme hivyo baba, tema mate.
Baba, teknolojia ndiyo maisha sasa. Hii minazi itachoka, lakini huu mtandao hauchoki.
Sawa basi, Chweza, ukifikisha like 1000, 1000, nitakupikia wali wa nazi wiki mzima, lakini usipofikisha utakunywa uji wa wimbi bila sukari wiki mzima.
Kweli baba? Hapana baba, acha niendelee kurekodi.
Endelea basi, endelea mwanangu.
Wewe leta simu hapa mara moja.
Hii simu ni muhimu kuliko minazi Beka.
Mimi ni mkubwa wako, lazima uniheshimu.
Hilo na hata baba pia ni mkubwa wako, lazima Umheshimu.
Nimekwambia leta simu hapa mara moja.
Niache. Niache. Mwambie.
Beka, Chweza, acheni vurugu. Nyinyi ni mandugu, epukeni donda sugu.
Huyu lazima nimfunze kuniheshimu.
Niache.
Beka, waninyonga.
Beka, unamnyonga mwenzako.
Kwenda. Hata heri ningesaliwa mimi wa kwanza. Hapo baba, wewe na mama mlichemsha.
Wamsikia? Wamsikia tukosa adabu baba huyu. Sasa zima simu yako, harakisha.
Najaribu Beka, lakini nakataa.
Watoto wangu, jificheni, kimbieni.
Baba! Baba! Baba!
Beka!
Baba! Fungua macho baba.
Beka, nilikwambia haya maisha ni kama huu mnazi.
Usiseme hivyo baba, tafadhali usiseme.
Makosa ni yangu baba.
Bwana Bombo, nisaidieni, harakisheni, jitokezeni.
Kuna nini?
Watu wapo kazini. Makeke ni ya nini?
Kelele, kisa nini? Nisaidieni, njoni. Babangu ameanguka kutoka juu ya mnazi. Na ufia lake goti. Ameuvunja wake wa mgongo uti.
Aha! Wana Bombo, nitunzieni. Wana
Hospitalini, tupelekane hospitalini.
Hey! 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 Heka heka! Ni za nini asubuhi na mapema?
Tajiri Dimbia, mkulima wetu mkuu wa minazi Bwana Safari amepata ajali.
Ameanguka kutoka juu ya mnazi, ndiposa kapeleka hospitalini.
Hospitali? Mtampata nani huko hospitalini? Ilhali madaktari wote wamegoma. Mimi niliwaonya, niliwaambia mnichague kwa mara ya pili na ya mwisho kama gavana wenu, mkanikataa, mkanikejeli, mkatema bigiji kwa njugu karanga kuonjeshwa tu.
Tafadhali Tajiri Dimbia, huyu ni baba yangu mzazi, anaumia sana.
Baba yako bado ni mfanyakazi wangu, na mfanyakazi wangu akianguka kazini bila ruhusa huwa ni uzembe, si dharura. Na nyinyi mnajua saa hii ni saa ngapi? Mnazi hausubiri machozi, mashine za chepe zinasubiri mali ghafi. Kila dakika mnaopoteza hapa ni hasara kwangu na mishahara yenu.
Lakini mheshimiwa, huyu mtu anaweza.
Anaweza nini? Kufa. Hii kazi yenu hii ina risk allowance moja tu, jina lake ni maumivu. Maisha yasimame kwa mtu, kazi lazima iendelee. Mnazi haujali nani ameanguka, aliye na masikio na asikie.
Bwana Bombo, Bwana Bombo, peseni yenu, msituache, msitusaliti kwenye janga hili la jasho na machozi. Mahali mnazoendelea kusimama, hata binadamu akianguka,
Kaka Beka, sasa tutafanya nini tena?
tutampeleka yeye kwenye zahanati,
Lakini zahanati iko mbali.
hata kama iko mbali kuliko ndoto zetu. Chweza, huyu ni baba yetu, tumpeleke.
Leo ni siku muhimu ya ziara yetu ya wanaskauti iliyosubiriwa kwa hamu na ghamu.
Ziara ya Mlima Kenya.
Ndiyo, Mlima Kenya kule kaunti ya Kiambu. Natumai kila mmoja wenu amesajiliwa kwenye bima ya afya ya wanafunzi ya Edu Afya.
Edu Afya.
Lakini kabla ya kuota barafu, kwanza lazima tuhesabiane. Ukisikia jina lako unaitika mpo?
Tupo Mr. Matasi.
Okay. Yes. Maandamano Teargas Otieno. Nipo Mr. Matasi. Barabara kabisa. Amina Abdalla Kesi.
Nipo Mr. Matasi.
Very good. Sadiki Wi-Fi haishiki.
Nipo Mr. Matasi.
Belinda Kaze Dimbia.
Kama kawaida, nipo Mr. Matasi.
Koroboi Mafuta.
Nipo Mr. Matasi.
Katiba Mapanga Le. Nipo Mr. Matasi. Na mwisho kabisa, Beka Bakari Safara. Beka Bakari Safara.
Mr. Matasi, ni kama Beka hayupo miongoni mwetu.
Labda Beka uko msalani mwalimu.
Labda amechelewa, atakuja tu.
Hapana, Beka achelewi bila sababu.
Asiyekuwapo na lake alipo. Nendeni mkajiandae. Hii safari si matembezi ya harusi, ni ziara ya kielimu. Okay. Yes.
Hapana, haiwezekani. Hatuwezi enda ziara Mlima Kenya bila mwenzetu Beka.
Kwani huyo Beka ana umuhimu gani Belinda?
Nyinyi kwani hamuelewi? Pale kwa Beka, Belinda amepagawa, haoni, hapumui wala hasikii. Tena si mwajua babake Beka ni mkulima wa minazi. Huyu Belinda kama hakupuliziwa basi alikorogewa.
Alikorogewa. Chekeni vicheko vyenu. Mkimaliza kucheka mtafute mikeka. Maisha si kichekesho. Anayechekwa leo, kesho ndiye anayechekesha.
Belinda, usikasirike, ni utani tu.
Kama Beka hayupo, basi hatupo kamili.
Sasa tutafanya nini? Safari iko karibu kung'oa nanga.
Twendeni hadi huko kwao tukamjulie hali. Kama ni shida tutaitatua.
Kweli?
Kama ni furaha tutatabasamu pamoja. Twendeni.
Twende. Nyinyi nendeni. Mimi nitabaki hapa nimsubiri Mr. Matasi. Sitokubali kuachwa na basi kwa sababu ya mapenzi.
Mambo vipi Charles? Mwanisikia Charles? Tunavyozungumza, babangu hana uwezo tena, hatembei, haongei na wala hajielewi. Acha nionyeshe sasa.
Pesa bado kuna ile mtoto yako, bado hujatia adabu. Baada ya baba kupata ajali ajabu, bado tafuta tabu.
Kaka Beka, sasa tutafanya nini tena? Hata afadhali niliwaze nao watu kwenye ile chati yangu.
Pesa, lazima tutafute njia ya kumsaidia baba. Kumbuka maneno ya yule muuguzi kule zahanati.
Kabla sijamhudumia baba yenu, lazima mulipe down payment ya 150,000.
150,000. Hatuna pesa. Tafadhali, huyu ni baba yetu.
Baba yenu bado hajajisajili kwenye bima ya afya ya nchi. 150,000. La sivyo matibabu yake yatakuwa ndoto bila usingizi. Unahisi lakini huyaoni.
Pesa. Mimi kesho sitaenda shuleni, nitaenda shambani nikapande minazi, nikaendelea na kazi ya baba.
Kaka Beka, utakosa mengi shuleni na ziara ya
Itamingoja. Lakini baba, hatungoji.
Na mimi je kaka, nianzie wapi?
Utakuwa macho yangu, sauti yangu, CCTV yangu.
Chochote utakachosema kaka, niko tayari.
Ah, basi mwangalie baba kidogo, nikiendelea na kazi.
Sawa kaka Beka. Mambo vipi Chat? Mwanisikia Chat? Tunapozungumza kakangu Beka ni dereva mbele ya familia hii. Kazi ya kulimia minazi hemlemei.
Hodi! Hodi! Beka, Chweza!
Belinda, siturudi tu. Labda wako nyumbani.
Tutajiletea kasi na Mr. Matasi.
Hebu msinipandishe gesi, msinitie uoga wa punda, ila hali mimi ni farasi. Anayetaka kisasi aendelee kusambaza usabasi.
Dakika moja Chat. Beka, Beka.
Nini tena Chweza? Baba alitufundisha mkunywa minasi kwa mnazini, mwapusha leo chini.
Ni rafiki zangu kutoka shuleni wamekuja kwetu nyumbani. Shuka mnazini Beka.
Hao ni akina nani Chweza? Hebu kuwa makini, kumbuka sisi ni maskini, hatuna marafiki, hilo litie maanani.
Beka, ni mimi Belinda.
Ni Belinda na wenzake.
Belinda anataka nini hapa? Ngoja nifike, sitaki unafiki kamwe asilani.
Bidiika basi kabla mkute baba sebuleni.
Beka, kama hutafungua mlango nitauvunja na kuingia kwa lazima.
We Sadiki alisema ukweli hapo kwa Beka. Belinda amenataki kweli kweli.
Seriously? Belinda anataka love like this lakini anapata love like that. Ni mbaya.
Belinda, nyinyi mnafanya nini hapa?
Tumekuja kukuona Beka. Tumeona hujafika shuleni na hatuwezi enda bila wewe.
Belinda yawa, tuliona ama uliona? Belinda, sema ukweli.
Wewe kwani umesikia nini? Utajiju.
Ziara yenu. Endeni, mimi na Jeni nitabaki nyumbani.
Kuendelea nini? Ha? Beka, mbona upo kisirisiri? Fungua roho yako.
Wewe Belinda. Kweli umemaliza kutosha Belinda, twenzetu.
Wakudumu si ni wakudumu jamani.
Belinda, Belinda, Belinda!
Belinda,
Anayetaka kwenda si aende, sijawazuia. Mimi sitoki hapa kama kuku amekimbia mvua. Rafiki akizama, rafiki hasafiri, anasimama.
Kaka Beka, siueleze tu ukweli ama vipi Chat? Nitoboe nisitoboe?
Siri gani? Chweza, tueleze kwa upana.
Chweza, mdomo utafyata, usituletee matata.
Hebu comment hapo chini Chat. Vile mtasema ndiyo nitafanya. Nitoboe nisitoboe?
Si utoboe. Chweza, usithubutu.
Chweza, usimsikilize Beka. Ukificha kidonda usaha huongezeka, ukificha ukweli uchungu ujizidisha.
Chweza, acha
Hapana Beka, hata Chat wanakubaliana nami. Umeninyamazisha ya kutosha.
Chweza.
Baba yetu amepooza.
Amepooza?
Alianguka toka juu ya mnazi, mgongo wake ukavunjika, magoti yake yakalemaa, na hata sauti yake pia ikafinyaa.
Maskini. Haya basi, mmeshona, ondokeni, ziara yenu iendelee, maisha yenu yaselele.
Twende wapi? Akufae kwa dhiki
ndiye rafiki. Rafiki ama anafiki Belinda? Kama ni marafiki, babako na babangu ni marafiki zaidi yetu sisi. Ama umesahau?
Bwana Safara rafiki yangu.
Mkulima jasiri wa minazi wa Bombo.
Tajiri Dimbia, karibu kwenye shamba langu la minazi.
Asante Bwana Safara. Hapa naona gold mine, naona investment opportunity, naona a future industrial hub.
Habu na hiyo habu ndo ni nini? Ama ni ile hububu ya nyuki?
La hasha, naongelea maendeleo, mapinduzi ya kiuchumi, naongelea chepe. Chepe, mafuta ya chepe ni dhahabu iliyochemshwa na shamba lako la minazi. Wow, amazing! Ni mgodi wake.
Bila shaka Tajiri Dimbia.
Ndiyo maana nipo hapa Bwana Safara kukuinua, kukuwezesha, kukupa partnership yenye mutual benefits na long term dividend.
Ebe! Tajiri Dimbia, hapo kwa long term tuko pamoja, lakini sije nikasubiri mpaka tukapatana mbinguni.
Tutajenga kiwanda papa hapa cha kisasa, cha kimataifa, cha mapinduzi, kitaongeza thamani ya eneo, kitaleta ajira, kitaongeza GDP ya kijiji cha Bombo.
GDP ndo chama gani hiyo? Tajiri Dimbia, usinichanganye na herufi kubwa kubwa. Wajua mwenzako mimi sikusoma sana. Najua cha fuchapa kazi na ba fobeba dafu.
Hapana, ni utajiri wa taifa. Na wewe utakuwa stakeholder.
Ah, steki! Kama ni steki, niko tayari kuiholdi. Wajua napenda minofu tena kwenye mifupa wewe.
Ndiyo maana nipo hapa kama rafiki yako, mshirika wako, mwongoza njia wako. Kutoka leo sisi si marafiki tu, sisi ni business partners.
Babangu alimwamini Tajiri Dimbia, akamchukulia kama rafiki yake, akamwona kama mstahiki wake.
Weka saini yako hapa. Utaendelea kuwa mkulima wa minazi, lakini utakuwa mkulima tajiri.
Ngoja nitie kidole changu very fast.
Na hapa pia, na hapa pia, na hapa pia.
Hivi ndivyo kampuni ya Chepe ilianzishwa na babangu na Tajiri Dimbia.
Subiri kidogo. Baada ya makubaliano hayo, ni kipi kilifuata? Baba yangu hajawahi kunielezea lolote kuhusu mkataba huo.
Mbele ya macho ya binti yake mpendwa, lazima onekane malaika wa maendeleo, si katili na mwongo.
Usimseme baba yangu hivyo, lazima kulikuwa na makubaliano yake. Baba yangu si mtu wa kudhulumu watu kiholela.
Baada ya babangu kuweka alama ya kidole, ndoto ziliuza mchana. Aliahidiwa pesa, aliahidiwa hisa, aliahidiwa maisha mapya.
Kwa mujibu wa makubaliano haya, utanikodishia shamba lako kwa muda mfupi sana, miaka 99 tu.
Miaka 99, hiyo miaka ni mingi sana kuliko hata meno yangu yote.
Ni uwekezaji wa kizazi hadi kizazi. Watoto wako, wajukuu wako watafaidika, watanufaika.
Ehe, ehe. Na pesa zangu je, nitazipata lini?
Pesa tu. Ziko kwenye mchakato wa facilitation, zinapitia clearing, ziko kwenye system. Mambo makubwa makubwa, Bwana Safara, mambo makubwa makubwa.
Siku zikageuka wiki, wiki ikageuka miezi, miezi ikageuka miaka. Hatimaye shamba lilikuwa si lake tena, na pesa hazikuwahi kufika, na sauti yake haikusikika tena.
We, Belinda, si babako ako na maneno matamu, eh? Maneno ya kutoa.
Pesa mfukoni.
Mwanasiasa asiye na maneno matamu, huyo si mwanasiasa, ni mwanasarakasi tu.
Hapana, hapana, hiyo haiwezekani. Baba yangu hawezi kutenda unyama kama huo.
Ukweli hauhitaji kuaminiwa Belinda, unahitaji tu kuonekana.
Subiri, niko na ushahidi. Video ya ile siku baba alipoanguka, tajiri Dimbia hakumsaidia hata kidogo. John hapa, John.
Simu imezima kama vile ndoto zetu zilivyozima.
Simu imezima, si unaweka tu kwa moto, ama hapa kwenyu hakuna stima.
Stima ilikatwa tangu baba alipoumia. Giza limekuwa kama mmoja wa familia hii.
Belinda, tumsaidie Beka, yeye ndo komanda wetu mkuu. Kumbukeni, kumbukeni tunavyofunzwa kama wanaskauti.
1, 2, 3,
4, 5, 4,
stop, left turn.
Skauti ya Mombo tayari kwa amri. Tayari kwa amri. Rudini nyuma yangu. Kwa sauti ya pamoja, kwa moyo moja, kwa dhamira moja. Kwa sauti ya pamoja, kwa moyo moja, kwa dhamira moja. Heshima mwanaskauti, si sare alovaa. Heshima mwanaskauti, si sare alovaa. Mbona shika mwenzake anapoanguka. Mbona shika mwenzake anapoanguka. Mwenzetu akilia, sisi hatucheki. Mwenzetu akilia, sisi hatucheki. Mwenzetu akipotea, sisi hatuondoki. Mwenzetu akipotea, sisi hatuondoki. Shida na raha, kwa shida na raha, kwa jua na mvua, kwa jua na mvua, kwa haki, kwa haki, kweli, ukweli, kwa hali na mali, kwa hali na mali. Ee Mungu tusaidie. Ee Mungu tusaidie.
Beka, sikujua kuwa nyuma ukimya wako kulikuwa na vita vikubwa hivi. Basi kama baba yangu ameyatenda haya, lazima ukweli uonekane wazi kama jua la mchana.
Hapo sawa Belinda, ukweli usemwe, uongo utemwe.
Nina pendekezo. Mama yangu alimfungulia akaunti ya akiba ya vijana kwenye benki ya Equity.
Benki ya Equity?
Twendeni nyumbani kwetu tukachukue simu ya mama yangu, tutoe pesa za kutosha, tumsaidie Beka na baba yake.
Belinda, una uhakika hii safari si rahisi?
Beka, hakuna safari ya haki iliyo rahisi, ila safari ya ukweli azma yake ianze leo. Twendeni, nifuateni.
Sadiki, wifi haishiki.
Naam, Mr. Matasi.
Leo umebaki peke yako. Kama kawaida. Wifi haishiki. Wanasafiri kwa kwako. Basi liko tayari kuondoka. Dereva anaudhika.
Mr. Matasi, nilijaribu kuambia lakini hawakunisikiliza. Walisema watarudi kabla ya basi kufika.
Kabla ya basi kufika, hii ni ziara ya kitaaluma, si matembezi ya sokoni. Na ni nani aliwapa ruhusa kuondoka?
Ni Belinda.
Belinda tena? La, huyo binti ni binti wa kiongozi, lakini anaongoza bila ramani, kigozigozi.
Walisema hawezi kuondoka bila kamanda wao.
Komanda wao kweli wanajua shida atakayoletea, chochote kikiwafanyikia. Sana sana huyo Belinda, babake si tajiri tu, ni mfadhili, muhandisi, mwelekezi wa kampuni ya Chepe.
Maisha ni kama mnazi, haupandi kwa uoga, bali kwa uthubutu. Maskini huogopa kuanguka, jasiri hupanda akijua hatari ndiyo ngazi. Wengi waogopa kupoteza, wakishia kupotea wao wenyewe. Mimi nilipoteza usingizi, urafiki na huruma, nikapata mamlaka. Wao wasubiri mishahara, mimi nagawa mishahara. Dunia si ya wenye huruma, ni ya wanaothubutu. Anayesita hubaki chini, akitazama juu.
Sadiki, wifi haishiki.
Naam, Mr. Matasi.
Kuna nyakati mwalimu huwa mwalimu, na kuna nyakati lazima awe mzazi wa wanafunzi wake. Leo nahisi ni siku ya pili.
Mr. Matasi hapa, mwalimu wa scout wa Belinda.
Ah, Mwalimu Matasi, mwalimu wa watoto wetu, mwanga wa jamii, niambie shule inaendeleaje?
Inaendelea, lakini leo kivuli kimepita juu yake. Binti yako Belinda hayupo shuleni, na si yeye peke yake, ameondoka na kikosi kizima cha wanaskauti.
Kikosi kimeondoka kwenda wapi bila ruhusa? Kwani bado hamjaanza safari?
Basi niko tayari kuondoka, lakini wamesema hawawezi safiri bila komanda wao Beka.
Ah, Mr. Matasi, Belinda ni kama saa ya dhahabu, akipotea kwa dakika yupo karibu na mwenyewe. Lazima yupo mahali karibu na shule, pengine kwa rafiki au katika shughuli zao za upuzi za ujana.
Natumai hivyo mheshimiwa.
Lakini sikiliza vizuri mwalimu, kivuli kimpoteza binti yangu hakitamfunika yeye peke yake. Belinda akitoweka, na wewe pia utokomee.
Nimesikia mheshimiwa. Sadiki wafanya shiki, jamani, na giza laingia. Sadiki, tafadhali nipeleke, twende tukatafute.
Haya, tumefika. Lazima turuke ukuta upande wa nyuma ili tusionekane.
Belinda, hapa kwenu kuna kimya cha kutisha.
Oh. Belinda, sikiliza, huu ukuta ni mrefu na huyo au unavyosikia ni kama sauti ya sema. Oh.
Huyo si mbwa, ni Bruno.
Bruno! Oh.
Mbwa ni mbwa Belinda, hata kama anaitwa Bruno au Brenda.
Oh.
Ah, amenijua toka nikiwa mtoto. Akiniona mimi anatulia tuli kama waumini kanisani. Mimi ndiye ninayemlisha kila Jumamosi. Nisubiri niruke ukuta niwafungulie geti. Rahisi.
Belinda, tafadhali leo papai, si kila mlango unafunguliwa usiku.
Beka, na si kila haki inasubiri alfajiri. Nisubiri hapa hapa. Ah, ameniuma!
Belinda kaumwa, yuko nini?
Ah!
Ui, Bruno, stop it, Bruno, home. Binti yangu Belinda. Mama Belinda! Belinda. Ninyi wana skauti, kwa nini hamko shuleni? Mbona mwaruka ukuta kawezi?
Mama Belinda, tulikuja kwa dharura.
Dharura? Dharura gani usiku huu?
Ni kelele gani hizi nyumbani kwangu?
Tajiri Mpya!
Ah, Belinda, ni nani amekufanyia unyama huu?
Mbwa wako baba, kama vile unavyotendea wafanyikazi wako, wewe kama mbwa.
Mbwa wangu Bruno. Angelina, mpigie muuguzi alete sindano ya rabies haraka. Bruno amemng'ata.
Sitaki, sitachoma sindano.
Belinda, usifanye utoto, ni kwa usalama wako.
Nimesema sitaki mpaka baba asahihishe makosa yake, la sivyo kichaa cha mbwa kitanipata, nitanguruma, nitabweka kama mbwa.
Belinda, usifanye hivi.
Baba, kama hautarekebisha ulichomfanyia baba Beka, kesho utakuwa na mbwa jike nyumbani kwako.
Ah, upuzi. Bruno amechanjwa, hakuna rabies hapa.
Oh.
Eh. Ah, Belinda, acha mchezo huu.
Mheshimiwa! Mr. Matasi, ni heri kumsikiza binti yako kabla historia kujiandika leo.
Ah, upuzi tu. Ah, mama! Ah! Ah! Ameniuma.
Ui, ui, nisaidieni. Ui.
Baba!
Belinda! Beka!
Naye kimchezo mchezo akaanza kubweka na kumuuma babake, naye babake pia akashikwa na hicho kichaa cha mbwa.
Nyinyi wana skauti, kwani hamjui huduma ya kwanza?
Twajua tena vizuri sana.
Ni vile tu tunaogopa kuumwa.
Haiwezekani. Inachukua wiki 2 hadi 8 kwa dalili za kichaa cha mbwa kuonekana. Lakini kwanza tupate huduma ya kwanza. Hesabuni na mimi.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dalili Linda, karibu tena.
Ni sawa Belinda, nimejifunza, nitarekebisha.
Mheshimiwa, wasema kweli?
Ndiyo Beka. Ai. Nitahakikisha babako anasimama tena, atalipwa fidia yake yote, atapata matibabu, upasuaji, bima kamili.
Wow!
Mpaka pale atakapopata nafuu na shamba lake litarudi kwa jina lake. Hilo ni agizo langu.
Asante sana mheshimiwa. Mola akubariki.
Ai. Na vile vile wafanyakazi wangu wote nitahakikisha wamesajiliwa kwenye bima ya afya ya nchi.
Ni kusema na kutenda mheshimiwa. Chweza,
Naam, Mr. Matasi.
fufua simu yako na hii power bank, ili mradi tuwasajili wote kwa mpigo.
Kwa mpigo!
Na yeyote anayetaka kusajiliwa kwenye bima ya afya nchi, bonyeza nyota 1 4 7 alama za reli. Okay. Yes.
Vizuri sana baba. Mama, Bruno hakuning'ata hata kidogo.
Belinda!
Huu ulikuwa ni mchezo tu. Mchezo? Mpango wetu kama wanaskauti wa kumkomboa rafiki yetu, komando wetu
Beka! Nyinyi wanaskauti wangu si wachache mmetupa mafunzo ya utu na kweli nje ya darasa.
Kunradhi baba, nisamehe mama, lakini sisi ni wanaskauti. Na wanaskauti hutenda haki.
Kwa haki, kwa kweli, kwa hali na mali.
Nyinyi wanaskauti ni mfano mzuri wa umoja katika jamii. Leo japokuwa nilichanganyikiwa Belinda, nimejifunza.
Aidha, Chweza na Beka watapata ufadhili kutoka benki ya Equity kama watoto wanaostahili msaada, academically gifted but financially challenged students.
Basi chepe haitatumika tena kama mafuta ya faida yangu peke yake, bali mwanga wa kijiji mzima.
Basi chepe itakuwa faida kwa wanakijiji na wala haitawagandisha.
Itatuliza majeraha na itafuta jasho,
itafuta machozi na kuleta matumaini.
Na chepe
ni chepe ya haki. Chepe
Wapigie makofi tena tafadhali. Asante sana Vitengeni Baptist from Coast Region with a play Chepe. Asante sana.